Usiku wa shukrani ambao umeandaliwa na chama cha wasanii Kigamboni TDFAA ya kitu kama hicho ya.
Na wewe ni kama nani hasa?
Yes, kwa majina naitwa Hussein Mtundu. Mimi ni mdhamini mkuu wa chama cha waigizaji hususan Kigamboni. Kwa hiyo tumewadhamini hasa katika hii shughuli yao ya leo na shughuli mbalimbali nimekuwa nikiwadhamini kila wakati.
Hii itakuwa inahusu Kigamboni tu ama ni Dar es Salaam nzima?
Hiki chama hususan kipo Kigamboni, lakini kinawakilishwa Tanzania mzima. Ni chama cha wasanii wilaya ya Kigamboni, lakini pia kimesajiliwa taifa na kipo Tanzania nzima kwa ujumla. Kitu kama hicho.
Kwa nini umeanzia Kigamboni na sio sehemu nyingine?
Mimi kama nilivyosema mwanzo, au sio, nahusika na kampuni yangu ya Five Point Real Estate ambayo ipo Kigamboni. Kwa hiyo moja kwa moja nikaona kwamba nianzie Kigamboni kunyanyuana na jamaa zangu, lakini pia tutapata nafasi tutapanda juu zaidi. Yeah.
Kuna vyama vingi sana vya filamu Tanzania, tunajua kila wilaya ya sasa kwa hapa Dar es Salaam. Lakini kwa nini Kigamboni hasa? Inawezekana kuna kitu hapa.
Okay. Kiukweli kwanza nyumbani kwanza. Tumeona nijitokeze kudhamini chama changu cha nyumbani wakati tunaendelea kukua na kudhamini vyama vingine. Plani yetu ni kwamba baadaye tutajitokeza zaidi na tutadhamini sehemu mbalimbali, vitu kama hivyo ya.
Tumeona wasanii ambao wamehusika hapa, wengi wao ni wasanii ambao bado wanaanza, wanatafuta kupata nafasi. Labda hii pia itakuwa ni mipango ambayo kuiangalia kuwaibua wasanii wengine.
Ni kweli kabisa kwamba wasanii walikuwepo ni wachanga, lakini ninavyofahamu mimi kuna baadhi ya wasanii wengine ni wakubwa kabisa na wanafahamika, wameshafanya filamu kubwa na wanatambulika hapa Tanzania. Kwa mfano mzuri tuna pale mwenyekiti Mr. Anaitwa Ezra Makala, ni mtu ambaye ameshafanya filamu nyingi na anatambulika sehemu mbalimbali. Lakini pia kuna wasanii underground ambao nao pia tunawasponsor waweze kufika mbali zaidi. Yeah.
Changamoto ni ipi hasa?
Changamoto ni kwamba mimi kampuni yangu ina mwaka mmoja tu tangu ianze. Ni kampuni changa, kwa hiyo kuna changamoto mbalimbali za hapa na pale, lakini kutokana na uchanga wetu huo tumeamua tuwekeze kwa kusaidia vijana wenzetu. Naamini ndani ya mwaka huu unaofuatia tutakuwa tumekomaa zaidi kuweza kuzimudu changamoto.
Ndani ya mwaka huo mmoja kutakuwa kuna mazuri ambayo tayari umeshayapata, lakini pia kutakuwa kuna mitihani ambayo ushakutana nayo.
Yes.
Labda tuje kwenye mazuri ambayo tayari umeshayapata ndani ya huu mwaka mmoja tangu ulivyoanza kudhamini chama hiki.
Nashukuru sana kiukweli bwana hawa jamaa kwa sababu kabla ya kuwadhamini nilishafanya utafiti, nikaona ni watu ambao kama tukifanya nao jambo na mimi pia naweza nikajitangaza kupitia kwao. Kwa hiyo nilikaa nao ndani nikazungumza nao, tukajaribu kucheki njia mbalimbali, tukaona kwamba jamani sehemu sahihi, nimewekeza sehemu sahihi. Kwa hiyo nimeshadhamini matamasha mengi tangu mwaka huu ingie ni tamasha la tatu na wadhamini, lakini pia nimedhamini chama kizima upande wa Kigamboni. Ni mambo mengi tumefanya kusema kweli, na naamini naona kabisa kuna mafanikio makubwa ambayo mimi nayapata, lakini pia na wao wanapata mafanikio kutokana na kwangu. Kwa ujumla ni kwamba tunaishi kwa kutegemeana, lakini naona tunakuwa tunaenda mbele yeah.
Upande wako unaona udhamini huu utakufaidisha kwa kiasi gani?
Kikubwa zaidi ujue kutoa ni moyo, sio utajiri. Kikubwa zaidi ni kwamba ndugu zangu, ujue kazi ya sanaa sasa hivi ina changamoto nyingi. Yes, of course kwamba mambo ya mitaji na nini, wasanii inakuwa kidogo mtihani. Kwa hiyo hichi kidogo ambacho mimi nakipata nawekeza kwao, naamini wao wanapanda kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa mfano hata leo wanazindua filamu yao wataionyesha, tumeweza kuidhamini kwa kiasi kimoja kiasi kingine. Kwa hiyo tumewapiga hatua kutoka pale walipo wanapanda juu. Naamini huko wanapoenda basi na sisi watatukumbuka, watarudisha shukrani zao kwetu. Yeah.
Wasanii sasa hivi wanatengeneza sana series na wanaziuza kwenye vituo mbalimbali, kwenye TV mbalimbali. Hii kwa upande wako, hii movie umeshatoka ukiwa kama mdhamini, kuna mipango yote labda ya kuipeleka kwenye baadhi ya vituo vya television mradi watu wakaanza kuangalia hii kazi ambayo umeidhamini?
Mimi na kampuni yangu ya Five Point Real Estate Tanzania tumejitoa kwa wasanii. Kwa hiyo wale wanapotaka wao, mimi nitawafikisha kwa uwezo wangu. Yeah. Kwa hiyo najitahidi nawasikiliza na kaa nao mezani, wanataka kwenda hatua gani? Kwa mfano hii filamu yao sasa hivi wanataka waipeleke wapi? Tutasaidiana nao vile wanavyohitaji wao na kwa uwezo wangu pia kuangalia, lakini naamini hakuna kinachoshindikana.
Sijasikia makofi mengi sana kwake.
Yeah.
Leo mnazindua hii, labda hii ni ya ngapi kuzindua ama ndio ya kwanza?
Mimi kwenye udhamini wangu nadhamini hii ni filamu ya pili.
Kamati ya maandalizi, kamati ya maandalizi, naomba mnisaidie kuratibu zoezi la utulivu.
Nilidhamini kuna filamu moja inaitwa Ikala, Ambayo walifanya pia chama cha wasanii Kigamboni, wakaniomba nidhamini, wakatengeneza filamu ikaenda kushindana kwenye filamu bora Tanzania, lakini kwa bahati mbaya haikufanikiwa kushinda ile tuzo.
Kamati ya maandalizi na kule nyuma mkiongozwa na katibu, naomba sasa tutulie na wote tukae kimya. Wote naomba tutulie, tukae kimya kwa sababu tunakwenda ku
Hii sasa ni filamu ya pili mimi nadhamini. Yeah.
Unadhamini afu inaenda wapi?
launch
Nadhamini, nikishadhamini mimi huwa nakaa na wasanii mezani na wasikiliza wao wanatakaje.
movie iliyofanywa na chama cha uigizaji wilaya ya Kigamboni.
Kwa mfano kuandaa filamu ni gharama, unajua kama hivyo ya.
Wageni waalikwa, ndugu jamaa na marafiki, mamangu asante, tafadhali unaweza ukarudi.
Kwa hiyo tunaanza kwanza hatua ya mwanzo kuhakikisha usafiri, chakula, kambi na vitu kama hiyo.
Naomba shuke taratibu, peleka pale kwa meza kuu.
Kufika huko mbele sasa ni jukumu lao wenyewe, wanataka waifikishe wapi, lakini mimi naangalia pale ambapo wanahitaji huwa nawasaidia.
Katibu, siruhusu movie ichezwe pasina utulivu.
Na mwisho kwa upande wangu ni kwamba Kigamboni kuna wasanii wengi sana wakubwa. Wapo wakina Joti, wapo wakina mtu kama Getale, wakina Stan Bakora, wote wanakaa Kigamboni hao.
Tuko hapa miongoni mwa matukio makubwa. Leo tutashuhudia movie iliyochezwa na chama cha uigizaji wilaya hii ya Kigamboni.
Labda hao imeshindikana vipi kuwashawishi mradi uwe nao pamoja nao?
Watu wote tuliokuwepo nje tunaomba tuingie ndani.
Nashukuru ni kweli Kigamboni tuna wasanii wengi sana.
Watu wote tuliokuwepo nje tunaomba tuingie ndani.
Tuna wasanii wa aina mbalimbali, wasanii wa filamu, wasanii wa muziki na vitu kama hivyo. Tunawaomba sasa, chama tayari kipo tayari, chama chao kinapatikana hapa, warudi kwenye chama, tuungane, tufanye mambo ya maana ya
Watu wote tuliko nje tunaomba tuingie ndani. Lakini pia nasubiri waandishi wa habari watakapomaliza interview na mdhamini Kigamboni.
Neno lako la mwisho labda kwa
tutafika mbali. Yes, wasidharau kazi yao.
Umejipanga?
Tunajipanga.
Tafadhali waandishi wa habari mtakapomaliza, kwa heshima
Soko linahitaji hela kidogo.
Yes, tutapambana hivyo hivyo tutafika mbali.
kubwa tunaomba tutaangalia screen kwa ajili ya kwenda ku interview movie iliyochezwa.
Mimi nawasikiliza wao wana malengo gani, tunaisaidiana, tunapeleka sanaa mbele ya.
Wasanii, juzi kulikuwa na tuzo za filamu za taifa ambazo zilifanyika pale Mbeya.
Tafadhali wanaohusika na hapo kwenye mashine tunaomba usogee kwa ajili ya kuja kucheza hiyo movie.
Zile ni tuzo ambazo wapo wasanii ambao wamechukua ambao wengine walikuwa ni wapya sana.
Wakati huo mgeni rasmi, mwenyekiti wa chama cha uigizaji wilaya,
Huyu unazungumziaje kwanza tuzo ambazo zilifanyika juzi?
Sisi wa chama cha wasanii Kigamboni
Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Chama cha Filamu Tanzania Elia Mgata, mwenyekiti wa chama cha uigizaji tunawasubiri nyinyi ili usiku huu tuweze kuangalia kilichoandikwa hapa.
walishaingiza filamu yao kwenye kinyang'anyiro cha iko tunzo zaidi, kwa sababu ilikuwa ni mwanzo. Tukirudi mara pili mara tatu, na sisi ipo siku tutafika mbali zaidi ya.
Karibu.